Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, tuko maeneo ya Afrika Sana, Sinza, Dar es Salaam, ambapo tunaona nyuma yangu kuna soko ambalo limeegeshwa kwa muda baada ya kwamba soko la zamani la Sinza hapa limevunjwa, na sasa hivi serikali wako katika mkakati wa kuendeleza kumalizia kujenga soko hili la kisasa ambalo linajengwa hapa kwa ajili ya kurahisisha biashara kwa wote wafanya biashara pamoja na wanunuzi. Kama tunavyoona, tumekuja hapa leo kuweza kupata maoni kutoka kwa wafanyabiashara pamoja na wakazi wa maeneo haya, kutokana na kwamba soko la zamani lilikuwa si soko la kisasa kwa vile ama kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa kwamba mvua inaponyesha huwa kunakuwa na mandhari ya ajabu, ikiwemo na kwamba na mafuriko ambayo yanaweza kusababisha magonjwa kadha wa kadha. Vile vile kipindi hiki kinaletwa kwenu na Vodacom, ambao mimi nasema ni mtu mwenye bahati kwa sababu Vodacom wananibahatisha kutokana na kwamba wananipa tuzo point ambazo nazipata kila nikifanya miamala. Nafanyaje miamala? Kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na kila ninapofanya muamala wa M-Pesa wananiongezea tuzo point ambazo naweza kununua kifurushi ama kuzibadilisha kuwa pesa taslim. Twende tukaongee na wananchi. Habari yako?
Salama dada, habari?
Salama, ningependa ujitambulishe, ni jina lako kamili.
Mimi naitwa Revocatus Dennis Makundi.
Okay, ukiwa kama mkazi wa hapa sokoni Afrika Sana, tungependa kujua yani umechukuliaje huu ujenzi mpya wa hili soko?
Kweli huu ujenzi kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa sababu kwa usalama na kwa uhakika zaidi.
Na wewe kama ukiwa ni mkazi, ni changamoto gani ambazo unahisi zilikuwa zinatokea hapo awali ambazo unafikiri kwa ujenzi huu hazitotokea tena?
Kwa sasa hivi kweli changamoto ambazo zikuwepo, masoko mengi kiukweli kabisa yalikuwa ni mabovu. Yalikuwa ni kama mabanda, huwezi kujua kama unaingia sokoni. Na kwa sasa hivi hata akija mpita njia, hata kama katoka nje, akiingia tu atajua kabisa tayari hapa nimeingia wapi? Nimeingia sokoni.
Habari yako?
Salama, habari.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lilian Temba.
Ni muuzaji hapa, mfanyabiashara.
Mfanyabiashara wa siku nyingi sana hapa Afrika Sana.
Sasa tungependa kujua kwamba umepokeaje huu ujenzi mpya wa soko jipya, kutokana na kwamba ile soko la zamani lilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo njia moja au nyingine zilikuwa zikikwamisha biashara yenu.
Kwa kweli nashukuru ujenzi wa sasa hivi, ni tunamshukuru sana hata Rais kwa uamuzi aliochukulia kwa kutujengea soko la kisasa. Natumaini hili soko litakuwa ni zuri na litapendeza kutokana na miundombinu. Pia tulikuwa tunapata shida kipindi cha mvua hapa. Kwa kweli tulikuwa tufanye biashara, maji yalikuwa yanajaa soko, maji yanajaa, ukiangalia kwenye paa huko paa lilikuwa limeisha lote kabisa. Amini hata sisi wenyewe pia lingetuletea madhara yani, sababu lilikuwa yani karibia lianguka. Lakini natumaini kwa jinsi soko lilivyojengwa vizuri na kutakuwa na parking nzuri, miundombinu hapa itatengenezwa vizuri. Natumaini yani soko likiisha, soko litaonekana yani litaonekana limeboreshwa kwa umoja.
Na wewe ukiwa kama mkongwe, mfanyabiashara mkongwe zaidi, ungependa kitu gani serikali iboreshe kwa hili soko la kisasa ambao unafikiri linaweza kuleta manufaa kwako wewe mfanyabiashara pamoja na wale wateja wenu ambao wanakuja kununua bidhaa kutoka kwenu?
Kwa kweli mimi ningeomba serikali cha kwanza yani itupromoshie yani soko liwe na movement ya wateja, na pili yani litutafutie parking nzuri ya wateja. Unajua biashara za sokoni kama hamna parking kwa kweli biashara hamna. Sasa utapata wale wanaokuja kwa miguu, lakini uzuri watu wengi wa Dar es Salaam wengi wanapenda parking, mtu na usalama pia wa parking yao ya magari.
Furahi sana kwa ujenzi wa soko jipya, kwa sababu toka muda mrefu zilikuwa ndoto zetu kama nataka tujenge soko jipya, na tunashukuru sana kwa serikali ya sasa hivi imeona kabisa kilio chetu, kwa sababu mwanzo kabisa tulitaka lijenge soko kama hili, lakini lilishindikana kwa sababu tulijaribu kupeleka maombi kipindi cha mwaka 2013 14 ile, basi tukapeleka tukaomba msaada tukapewa, lakini ikashindikana, tukajenga wenyewe soko la kawaida tu, lakini hatukuweza kujenga soko kama hili.
Na mnafikiri kwamba baada ya kujengewa soko hili changamoto ambazo mlikuwa mnazipata hapo awali sasa hivi zitakuwa zimekwisha?
Zitakuwa zimekwisha kabisa.
Na ile kwamba zamani kwenye ile soko ambalo si la kisasa kama hili kulikuwa kunatokea mafuriko na mambo kadha wa kadha. Sasa kutokana na maafa hayo, nyinyi kama wafanyabiashara mlikuwa mnapata changamoto zipi hususan kwa biashara na mazingira kwa ujumla?
Yaani mazingira yalikuwa magumu, na kwa biashara unajua mtu mwingine anapenda kuangalia vitu vya hivyo mazingira gani. Mazingira ikiwa si mazuri, basi hata mteja mwenyewe anakuwa hana nguvu ya kununua. Lakini soko likiwa limejengwa vizuri na mazingira mazuri, mteja atakuwa na nguvu ya kununua kwamba nikipita sehemu fulani Vitu viko vizuri na soko liko vizuri. Ujenzi huu kwa mjibu ulivyo kwamba tumepanga utaisha mwezi wa kwanza mwishoni au mwezi wa pili katikati tutakuwa tumemaliza ujenzi, kwa sababu sasa hivi linavyoenda linakauka tu hizo bimu, zikimaliza wanaanza kupaua hata, kwa sababu process za upauaji zimeanza, wameanza kuchomelea bomba zile za kenchi tayari zishaanza kuchomelewa sasa hivi.
Na hili eneo ambalo sasa hivi mmekaa mnafanyia biashara ni mlipewa ama mliomba ili muwe mnakaa hapa wakati soko lenu pale linakamilika kujenga?
Okay, sehemu hii tulikubaliana na mkosa alivyokuja hapa, alikuja mkuu wa wilaya kwamba bwana soko nataka tulijenge. Tukamuuliza sasa sisi tutaenda wapi? Akasema msiwe na wasiwasi, tutawaweka pale kwa sababu eneo lote ni la serikali, kwamba hii ni TANROADS, kule ni eneo ya manispaa. Kwa hiyo tutawajengea kwa muda mchache, mtakaa hapa alafu mtarudi tena kule, kwa sababu kwa hiyo wakati kabla tujatoka kule wakajenga kwanza hapa, walivyojenga huku ndo tukahama kule tukaja huku.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.